Tears.
Habari za wakati huu, wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Futa Machozi, popote ulipo, baraka za Mungu ziwe pamoja nawe. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tutaenda kusikiliza ushuhuda, tutakaporejea tutaenda moja kwa moja kusikiliza neno la imani na kufanya maombi pamoja nao.
Baba, unaitwa nani?
Miraji Mohamed Mwaka Kiroboto.
Baba Muhammad, ni kwa muda gani sasa upo kanisani?
Takribani kama wiki 2 kuanzia hivi sasa.
Ni wiki 2.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya hizi wiki 2 ambazo upo kanisani, ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako mpaka sasa hivi hapa una uwezo wa kutoa ushuhuda wako?
Nilikuwa na uvimbe ambayo ilikuwa ikiitwa ngili ya enia takribani miaka 28 ama 30. Na baada ya kuingia hapa kanisani kupata maji, nikiyatumia maji hayo na mafuta na kuomba kila Ijumaa, sababu kuna wachungaji walikuwa wanakuja nyumbani kwetu kule Kisasa, basi Ijumaa, kila Ijumaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, huu uvimbe nimekuta tu umenihama na sina maumivu ndani ya mwili wangu. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo yani kwa miaka mingapi umesema?
Takriban 28 ama 30.
Miaka 28 uko na huo uvimbe.
Ni kweli kabisa, hakika.
Sasa ulifanya kitu gani ili huo uvimbe uondoke hapo kwanza?
Nilikuja hapa kanisani.
Kabla ya kanisani, labda ulienda hospitali, ulienda wapi, labda vitu gani ambavyo ulivifanya ili kujitibu hilo tatizo ambalo ulikuwa unalipitia?
Kutokana na maumivu makali nilikuwa nikiyasikia, basi kwamba nilitegemea kwamba katika mwaka huu niende nikafanya operation ya ngili ya enia. Lakini kwa Mwenyezi Mungu mkubwa nikajikuta kutumia haya maombi na mafuta na maji, huu uvimbe umeniama ghafla, ulipokwenda sitambui.
Kwa hiyo haya maji ya baraka ambayo yanaombewa hapa, kila mtu anapewa hapa bure, anapewa haya maji bure. Kwa hiyo na wewe uliyapokea na hilo tatizo baada ya kutumia kwa imani limeondoka.
Niliyapokea mara ya kwanza, nikapokea mara ya pili, na leo nimepokea tena kwa mara ya tatu, ila nashuhudia tatizo hilo sina, Nina imani kwamba limekwisha kwa sababu sina uvimbe, sina maumivu ya aina yoyote.
Limeisha kabisa. Kwa hiyo
Ila labda kwa uhakika, labda mtu aje aangalie sehemu ya mwili wangu.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba sasa hivi uende tena kufanya operation ambayo kwenda kufanya?
Siwezi kwenda kufanya operation kwa sababu ule uvimbe sina na maumivu sina.
Amina. Mungu akubariki sana baba.
Amina, amina. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Universal Church of the Kingdom of God, where a better life is waiting for you. Jesus loves you.
Naam, kama ambavyo umepata kusikiliza huu shuhuda wa imani, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, kwa imani yote yanawezekana. Na huu wakati tutaenda kufanya maombi pamoja nawe hapo ulipo. Ni kipi ambacho kimekuwa kinakuliza? Ni kipi ambacho kimekuwa kinakuumiza? Kwa sababu pengine unasema unashindwa kulala vizuri usiku kwa sababu ya ndoto mbaya, kwa sababu ya roho za uchawi. Pengine kuna mambo mengi ambayo yametokea yanakuumiza ndani ya nafsi yako. Tufanye maombi pamoja nawe na Mungu atakubariki hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Tuombe sasa hivi kwa imani.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaomba kwa imani pamoja na watu wako popote walipo, ninakuomba uwaguse kwa nguvu yako, Wale ambao wameandaa maji yao, bariki maji yao, yatakase kwa nguvu yako. Wale ambao hawana amani katika maisha yao, wanasumbuliwa na uchawi, ndoto mbaya, roho za giza, Bwana Yesu nakuomba, leta tofauti katika maisha ya watu wako. Ninaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amina. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Uwe na usiku mwema, tutaonana tena wakati mwingine. Mungu akubariki.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.